Lakini mfalme huyu ukisoma mlango wa kwanza Danieli, anatafuta watu wa kumsaidia katika mambo ya hekima na mambo ya uongozi. Watu wengi wanatafuta kutafutwa wakati wao wenyewe hawaja kujitafuta. Ukitaka watu wakutafute, jitafute kwanza wewe. Ukitaka ifike mahala watu wakutafute, Danieli mlango wa kwanza inasema anza kwanza wewe kujitafuta. Maneno yangu haya yanaweza kuwa yasiwe mazuri sana kwa sababu hayana emotion, hayana msisimuko, lakini ndio ukweli unaoishi. Huu ni ukweli unaoishi milele na milele. Danieli mlango wa kwanza inasema hivyo. Na mimi naamini asubuhi ya leo nazungumza na mtu sahihi ambaye Mungu amemleta niseme naye. Nazungumza na mtu sahihi ambaye Mungu amekuleta niseme na wewe. Ukitaka watu waanze kutafuta, anza kwanza wewe kujitafuta. Ukitaka watu watambue uwepo wako, anza wewe kujitambua. Ndio Danieli inavyosema mlango wa kwanza. Shortcut ipo kwenye movie tu, kwenye masinema ya Wachina, ya Wahindi na Wamarekani. Lakini kwenye maisha hakuna njia ya mkato. Kuna kanuni na siri. Maisha yana siri na yana kanuni, hayana njia ya mkato. Unaiona nguvu na uwezo wa ajabu wa Biblia ukifungua kitabu cha kwanza cha Danieli, ukisoma kwa macho ya Roho Mtakatifu, utabeba utajiri utakaorithisha vizazi na vizazi vyako vijavyo vya akili, ufahamu na ushindi wa kutawala mazingira yako. Bwana asifiwe. Huwezi kutafutwa kama hujajitafuta. Huwezi kutambuliwa kama hujitambui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maombi ambayo ukisikia hapa mzee upako naomba, juu yamechakatwa na Biblia. Hata kama naomba kama wewe natembea tembea kule na lukaluka, usifikiri naomba tu emotion. Jua huyu mzee maombi yake yamechakatwa na akili ya Biblia. Akisema Mungu ni Baba, huo ni jumlisho tu, lakini ndani ya neno Baba kuna mengi amebeba mpaka kumwita Mungu Baba. Kwa uchache mzee upako anarejea Baba niko hapa, lakini kule ndani ni uwanda, ni safu hata milima ya Livingstone, ni safu hata milima ya Babel. Huwezi hii dunia mheshimiwa, dunia, na Mungu ni mwema, yuko hapa nikueleze wewe, anza kujitambua, anza kujitafuta. Anasema tafutieni watu wanaotoka katika koo za ungwana waje watusaidie, watusaidie namna ya kuongoza nchi. Ndio maana malezi unayoyapata hapa ya kiroho usiyapuuze hata kidogo, yanakujengea kesho yako iliyo njema. Ndio maana huko duniani huko usikubali watu wakukalili, watu wasikukalili, wasikuhesabu wewe ni 2 3 5, wakifika juu mwisho hapa wasikukalili. Ishi maisha kubadilika badilika kama kinyonga bila kumkosea Mungu, utawashinda wajinga hao. Kuna baadhi ya rangi uzifiche, ndio ushindi wako. Tulisema hata mtu ambaye hujui rangi zake zote, mtu ambaye hujui rangi zako zote usinaye karibu.
Na kuficha rangi zako ni utajiri. Kuna rangi zingine mabalozi wasijue. Nasema wakati wote watu wako muhimu uwatenge na watu wako wa karibu. Huko ndio kuficha rangi zako.